Kimataifa yateuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya hati za utambulisho Baraza Kuu la UN katika ukurasa wa 4. Rais Magufuli awateua Dr. Shein pamoja na Mwakyembe. Hili la saruji tunahitaji uzalendo. Miongoni mwa habari ambazo zimeandikwa katika gazeti hili la Jamvi la Habari.
Haya, The Citizen lenyewe Chadema katika kizungumkuti ni kuhusiana na wabunge 19 walioapishwa hapo jana, na habari nyingine inayosema ni kwamba kwa nini mkurugenzi mpya mtendaji wa Coca-Cola amekatazwa kuingia nchini. Haya, taasisi ya Umoja wa Mataifa yatabiri ukuaji wa ndani wa pato ghafi la ndani kwa Tanzania, wakati ambapo Afrika ikiteleza katika mdororo wa kiuchumi. Na vile vile basi wamiliki wa mabasi waelezea wasiwasi wao kuhusiana na tiketi za mtandaoni. Hili ni gazeti la Chadema la The Citizen.
Na sawa. Gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, wenyewe anasema Tanzania kuongoza Umoja wa Mataifa, yateuliwa kuwa mwenyekiti kamati ya hati za utambulisho, ni matokeo ya sera bora, uongozi thabiti wa Rais Magufuli. JPM amteua Dr. Shein Mwakyembe pamoja na Kabaka, wabunge 19 viti maalum Chadema waapishwa. Kwa undani wa habari hii ni katika ukurasa wa 4. Tanzania yajipanga kwa utalii Disemba 2020.
Haya, katika michezo Azam Yanga ni vita ya namba, matokeo kuamua mbabe, mkwasa wapiga mkwara Prisons, na Sven apewa mbinu kuwamaliza wa Nigeria. Hilo ni gazeti la Majira.
Champion wenyewe anaandika mahususi kwa ajili ya michezo na burudani. Chama mvuta kaka yake Simba ni yule anayecheza Zesco, mwenyewe asema ni hatari kuliko yeye. Mwamnyeto amfunika Maguire wa Manchester United. Cedric Kaze awabadilisha mbinu Azam FC, azitaka pointi 3 Chamazi Complex. Sven ataja sababu ya kumtema Mugalu, wakati Yanga sasa yaeleza alipo Niyonzima. Ni miongoni mwa yale ambayo yamepewa kipaumbele katika gazeti hili la michezo na burudani la Champion Jumatano ya leo.
Kubwa katika michezo kwenye gazeti la Nipashe ni Azam Yanga kuamua mbabe wa kileleni leo, Simba ya pepea na majembe 24 na TFF yajitoa sakata Rais CAF kufungiwa. Hilo ni gazeti la Nipashe upande wa michezo.
Nimalize ama nikamilishe na gazeti la Mwananchi kwa kurasa za nyuma mahususi kwa ajili ya michezo na burudani. Mgao wa CAF wageuka kaa la moto TFF. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili. Nyingine ikisema Yanga Azam kisasi VPL, Simba ya paa na matumaini kibao Nigeria. Hivyo ndivyo ambavyo wanaandika gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo.
Haya, naam, mtazamaji wa TBC 1, basi hapo ndo nakamilisha kuangazia magazeti na punde tu hapa Zaituni atarejea tena.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.